Kituo cha kulelea watoto yatima Hisani kilichopo wilaya Ilemela mkoani Mwanza kimemwomba mbunge wa jimbo hilo Dr. Angeline Mabula kuwasaidia kutatua changamoto ya maji kutokana na uhitaji wa huduma hiyo. Hayo yameibuka mara baada ya kikundi cha Super Woman Angeline kilipokwenda kutoa msaada wa vitu mbalimbali kituoni hapo, ndipo mlezi wa kituo hicho Grace Peter akamwomba mbunge kuwasaidia kutatua changamoto ya maji kutokana na wingi wa watoto waishio hapo kituoni 108 kukosa huduma ya maji.
Toa shukrani zangu za pekee kwa Mheshimiwa mama yetu Angelina Sylvester Mabula kwa kuendelea kutuona na kwa kuendelea kutoa msaada kwa ajili ya hiki kituo. Ningependa kumuomba mama popote pale alipo atufikirie. Tuna changamoto sana hapa ya maji hapa kituoni. Tuna changamoto nyingi, lakini ya maji imekuwa ni namba moja. Tuna watoto wengi lakini hatupati maji. Sasa tunahofia kuna siku tutakuja kupata hata mlipuko wa magonjwa. Najua anaweza. Tunaomba utufikishie ujumbe wa maji, kama wanaweza kutuunga hata kwenye ile tanki ile kubwa ile, ili watupe angalau kipaumbele tu tunapata maji hapa. Watoto ni wengi, tunapata maji kwa wiki mara moja, saa nyingine hatuyapati kabisa. Tuna watoto walemavu sasa hivi hawawezi kwenda shule, kwa hiyo tunahitaji usafiri. Kuna vitu viwili ambavyo vinatugusa sasa hivi. Kuna watoto ambao hatuwezi kuwafikisha shule, wale walemavu, hao wengine at least wanaweza kwenda wenyewe. Naomba tufikishie ujumbe huu, mama anaweza.
Mwenyekiti wa kikundi cha Super Woman Angeline Mwantumo Ismaili ameyaomba mashirika mbalimbali kujitoa ili kuweza kusaidia watoto hao wenye uhitaji wa vitu mbalimbali ikiwemo usafiri kwa watoto wenye ulemavu ili waweze kufika shuleni na kutimiza ndoto zao.
Tunaomba mashirika yatuunge mkono katika hili, kwa sababu mara nyingi mashirika yanasapoti vitu mbalimbali, ikiwa mambo ya muziki, mambo ya nini, lakini kuna watu ambao wao wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo mashirika sisi tutakapokuwa tunayafikia, tunaomba yatusaidie ili tuweze kutoa kwa watoto. Ni watoto ambao wana mahitaji kweli kweli. Kama tulivyosikia kiongozi au mlezi wa hichi kituo wanasema kuna watoto wanashindwa kwenda shule, hawawezi kupata baskeli, mahitaji ni mengi sana kuhusu watoto, changamoto. Nadhani masabuni, vitu, tunaomba tu mashirika tusaidie hata vitu vidogodogo, hata tukipata mchele tukileta kituoni watoto watakula, hata ikiwezekana, yani vitu vyovyote ambavyo wanaguswa.
Naye katibu wa mbunge wa jimbo hilo la Ilemela Charles David amekipongeza kikundi hicho kwa kuwakumbuka watoto wenye uhitaji.
Mmeamua kujitoa kwa dhati, mmeamua kuguswa. Mngeweza kwenda kwenye kikundi kingine au mngeweza kujichanga na kukaa aidha mkala, mkanywa, mkafanya kitu kingine chochote, lakini mmetambua thamani ya kuja kuliona kundi hili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki sana na waongezee pale mlipotoa. Mnaweza mkaona mmetoa kwa kiasi kidogo, lakini hicho kidogo mlichokitoa kimekwenda kugusa maisha ya watoto hawa ambao tumeambiwa idadi yao ni zaidi ya 100 na kitu. Kwa hiyo kitakwenda kuhakikisha kinakwenda kupiga hatua na kinawavusha watoto hawa. Kwa hiyo tuendelee na huu utaratibu wa kuwaona watoto hawa, isiishie leo, iwe ni utaratibu wetu wa kawaida, tutengeze program za kawaida kuhakikisha tutakuja kuwaona haya.
Mbali na hayo, watoto hao wakakumbushwa kuzingatia usalama wao kwa kutoa taarifa kwa walimu na walezi pindi wanapofanyiwa ukatili.
Endapo utakutana na kitu cha kikatili, usinyamaze. Umesikia watoto wazuri? Ndio. Endapo utakutana na jambo lolote la ukatili wa kijinsia, usinyamaze. Hiyo ni kwa mwalimu, iwe ni barabarani, mtu amekusimamisha anataka kukwambia jambo. Ukifika shuleni, mwambie mwalimu, kuna mtu mmoja kila siku nikikutana naye ananiambia jambo fulani ambalo sio vizuri, ananiambia twende sehemu fulani, ili yule mwalimu achukue hatua.
Na msipende kupokea vizawadi vidogo vidogo. Watu wanaohitaji kuwaletea zawadi waje kituoni wawasiliane na wakuu wa kituo. Sawa watoto wazuri?
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.